TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo.
Okay, mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kama ambavyo tulikuambia na tulikusogezea story ya kuhusiana na Prophet Edmound ambaye siku ya tarehe 14 leo ana tukio kubwa kabisa hapa. Tunakwenda kuweka historia. Tunajua kwamba siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kuombea taifa letu, na uzuri ni kwamba hata wewe ambao unanitazama unakaribishwa sana kwa ajili ya kuweza kupata kujua kitu gani hasa ambacho kitajiri hapa. Kama tunavyojua kutakuwa kuna waimbaji wengi sana ambao watakuwepo, atakuwepo Upendo Nkone, atakuwepo Beatrice Mwaipaja na wengine wengi ambao wako pale kama ambavyo unaona watashiriki siku ya leo. Na mapema kabisa tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuendelea kupa updates mbalimbali ambazo zinaendelea. Na majina yangu naitwa Judith Njole na hii ni Swahili Gospel TV. Okay, mtazamaji, tupo katika maandalizi katika eventi kubwa kabisa ambayo inafanyikia hapa Ubungo Plaza, na tupo kwa ajili ya kuweka historia mahali hapa, na hapa niko na mtumishi wa Mungu. Natamani aweze kutuambia kwanza kabisa maandalizi yanakwendaje, lakini pia jinsi gani ambavyo binafsi wamejipanga, kwa sababu tumekuta maandalizi ni makubwa, setting ndio inaendelea na vitu vingine vizuri. Kikubwa wewe usipange kukosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Majina yako tunakufahamu kwa jina gani?
Kwa majina yangu mimi ni pastor, naitwa Apostle Mkonda Junior.
Okay.
Yeah, ni pastor wa chini kwa chini ya Heaven Email Manifest.
Okay.
Yeah, chini ya Prophet Edmound Mystic.
Okay.
Yes.
Sawa Pastor. Tulitamani kwanza kabisa tupate kufahamu kwamba maandalizi kwanza kabisa yanaendeleaje, na tunajua kwamba siku hii iliahirishwa. Yes, ilikuwa tarehe 28 ikaahirishwa ikaletwa tarehe 14. Labda sasa siku ya leo maandalizi yakoje na vitu vingine, watu ambao walikopo nje huko wako nyumbani wanatamani kuja wapate kufahamu updates, mambo yanaendaje?
Sawa. Maandalizi yako vizuri. Nafikiri vitu vingine pia ushavizungumza. Kwa pia setup ya mziki na vitu vingine. Asilimia 90 ya kile ambacho tulitamani kifanyike leo kimeshaanza kuonekana. Yes, kimeshaanza kuonekana na rasmi ni saa 12. Hata kwenye vipeperushi watu ambao wamepata matangazo ni saa 12 jioni tarehe 14 ambayo ni leo Ijumaa. Kama wewe umeshazungumza vitu vingi kuwa ilivushwa kutokana na changamoto ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu tukazipeleka leo tarehe 14. Kwa hiyo yule ambaye yuko mbali ajitahidi kusogea, ni saa 10 inaendelea saa 11. Na mkesha wetu unaanza rasmi saa 12. Kwa hiyo yote ambaye anasikia sauti hii popote pale alipo anaweza akasogea, ni muda mwafaka wa kufika na kwa ajili ya mkesha huu wa maombi. Kitu kimoja kikubwa ambacho naweza nikazungumza, unajua watu wengine wanasema maombi ya taifa. Yaani anaona ni kama kitu kigeni au ni kitu asichomuhusu. Biblia inasema itakieni amani nchi ambayo mlitwaliwa kuwa watumwa. Kwa sababu gani? Kama uko Tanzania na nchi ya Tanzania ikakosa amani, hauko salama pia. Hauko salama pia. Kwa hiyo hili lilikuwa ni jambo la kwetu na ndio maana tumelihamisha mpaka location, sio kanisani kwetu. Tumelifanya sehemu hii ambayo mtu yoyote, dini yoyote anaruhusiwa kufika. Yes, sio habari za kuwa kwa sababu ni maombi yameandikwa maombi basi ni Mkristo tu, hapana. Yoyote ambaye anajua ni Mtanzania popote alipo, hili ni jambo linalomuhusu kabisa. Yes.
Okay, tumeona kuna baadhi ya waimbaji ambao watashiriki usiku wa leo. Labda ungetukumbusha, kuna baadhi wachache nimewataja, lakini labda ungetukumbushia waimbaji ambao watashiriki siku ya leo.
Wako wengi, lakini watu wengi ambao wanafahamu kama kuna Beatrice mdogo wake na Martha, kuna mama mmoja wa muda mrefu sana Upendo Nkone, wako waimbaji wengi wengi sana. Wako waimbaji wengi sana na tumeshukuru kuweza kupata, ukiacha tu waimbaji, tumepata baraka pia kupata watumishi wakubwa. Tumepata watumishi wakubwa. Nafikiri wengi wa matangazo wameona kama kuna Apostle Maboya, ni watumishi wako wengi sana. Na pia kwa shukrani za dhati kwa Mungu pia na kwa nchi yetu ya Tanzania tumepata baraka za kutembelewa na Waziri Mkuu wa Tanzania. Yes, ameconfirm ya kuwa atakuwepo siku ya leo. Kwa hiyo unagundua kwa ugeni huu wa watu wachache niliowataja, unagundua ni jambo gani linakwenda kufanyika, ni muhimu kiasi gani. Nafikiri ninaeleweka kwa namna ambavyo mtu na mfano mzuri ni huo, kwa hii issue ya kidini ni issue ya kitaifa, na ndio maana hata Kasimu ambaye tunajua ni kiongozi mkubwa na ni wa imani nyingine, lakini amefika mahali hapa kwa sababu ni jambo linalohusu nini? Taifa, sio dini, sio dini ya mtu fulani. Yes.
Okay, tuliona pia Prophet Edmound alizungumza kwenye chombo cha habari kimoja akasema kwamba hata ambao wanahitaji kupata nafasi serikalini na wenyewe waje hapa, wanaweza, maana tunaona kwamba mambo ni mengi, uchaguzi na nini, hata wale ambao wanatamani kupata hizo nafasi basi pia waje. Labda kwa upande wako kuhusiana na swala kama hili unazungumziaje? Kwa sababu huko mtaani na kwenye social media tunaona kweli kutoka aseme hivyo, kuna watu ambao wanataka nafasi wana comment pale chini kwamba hatukosi bana, mimi nataka niwe hata mwenyekiti wa mtaa tu na vitu kama hivyo. Wewe
Yes, ni hatuwezi kusema tunajitenga. Umeongea jambo muhimu sana kuwa tulikuwa tumezoea ama watu wengi walikuwa wamezoea kuwa mtu ambaye anahitaji labda huduma fulani lazima afike wapi? Kanisani. Lakini imekuwaje habari za kuombea taifa na kuita watu wengine? Kwa nini wasitafutane wao tu, wabaki huko kanisani waombe? Ili swali lako ni zuri na linarudi pale pale kwenye kitu cha kwanza nilichozungumza, ya kuwa ni jambo linalohusu taifa. Kama watu wengi wanafuatilia social media, Prophet Edmound Mystic amezungumza mambo mengi sana kuhusu taifa, na sio leo wala sio jana, ni muda mrefu sana. Lakini ukiangalia asilimia kubwa, Mungu amemjulisha juu ya mambo magumu au mabaya yanayokuja kuipata Tanzania. Sasa ili kuwe na nguvu kubwa ya Mungu kutusaidia mambo haya yasitokee, hasa mabaya na mema yatokee, tunatakiwa kufanya nini? Na ndio maana tunatafuta nguvu za yoyote mwenye nia na shauku ya kuitakia amani nchi yake ya Tanzania. Na ndio maana nikasema watu mlitoa kanisani kulileta hapa. Mtu yoyote, huu ni ukumbi, wanafanyaga sherehe, na tumeleta kwa sababu hii sio kanisa. Sasa kama sio kanisa ni nzuri, mtu yoyote ambaye ana shauku ya kutakia amani nchi, anayejua umuhimu wa amani katika nchi. Unajua kuna vijana, kuna wakati mwingine wanazungumza wanasema kama mambo yenyewe naye bora kinuke, wanatumia hiyo kauli. Bora mambo yaharibike. Kitu kigumu ama kibaya usichokifahamu, nadhani hawajawahi kuiona nchi yenye machafuko. Mimi kwa bahati mbaya nzuri nimefanikiwa kupita Kongo na Burundi. Mazingira yaliyoko pale, yani ukikanyaga ile ardhi na ukaona mazingira na maisha ya watu pale, hutatamani kusikia kitu kinachoitwa machafuko. Na watu wanazungumza juu ya machafuko kwa sababu wengi hawajawahi hata kuishi, wanaishia kuangalia kwenye movie. Lakini nimepata bahati kugusa hizo nchi ninazokuambia. Ukipata mtu ambaye ameweza kuona hayo mambo, huwezi kumwambia habari za machafuko akawa upande wako. Na ndio maana tumesema tuwaite watu yoyote mwenye kiu ya kutaka amani ndani ya Tanzania, yes, afike hapa Ubungo Plaza, aje tumsihi Mungu. Mabaya yoyote ambayo tumesikia kwa watu wengine kama Kongo yakitokea huko Goma, yasije akaipata nchi, kwa sababu wao sio kama wametenda mambo mabaya sana. Inawezekana walikuwa na amani tu kama sisi, lakini mabaya ghafla yamewafikia. Sasa jambo muhimu ni kumsihi Mungu, ni kukaa na Mungu, kukutana kama hivi na kuwa na kauli moja kwa Mungu, tunataka amani ama tunaomba amani kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hili si jambo la dini, narudia tena, ni jambo la kitaifa. Kwa mtu ambaye anafikiria labda tungelifanya kanisani, aelewe umuhimu, ndio maana tumeletewa kanisani. Ili, yes. Yes, ili hata ambaye hata ni Muislamu ambaye haruhusiwi kwenda kanisani, aje ukumbini, Ubungo Plaza, amuombe Mungu kwa imani yake ili Tanzania iwe na nini? Na amani. Ninarudia nasema manabii wengi ukiacha baba wametabiri na wengi wametabiri mabaya juu ya nchi. Sasa tuendelee kusikiliza mabaya au tuendelee kusubiri mabaya? Tunabidi tusimame kwa ajili ya kumsihi Mungu. Huu ni mwaka wa uchaguzi, changamoto ni nyingi, mambo ni mengi. Kwa hiyo tunamsihi Mungu kwa ajili ya huu mwaka. Ndio jambo kubwa ambalo limetuleta hapa na tumetoka kanisani. Yes, ili ushindi ukitokea, huu ni ushindi wa Watanzania. So ushindi wa watu wachache wakajivuna.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.